Kipindi hicho tupo shule, unapigwa wimbo wa taifa, hata kama upo chooni lazima utulie kama umeambiwa ganda. Ila hakuna kitu kilichokuwa kinaniboa kama pale umechelewa, halafu unakuta wanafunzi wenzako hapo mstarini, unasema ngoja nikimbie nijiunge nao, unapiga hatua mbili, wimbo wa taifa. Lazima utulie kama mchawi alienda kwa Mwamposa. Wimbo wa taifa unaisha, walimu washakuona, wachelewaji piteni mbele. Ila walikuwa ni waelewa, ukitoa sababu za msingi wanakuacha. Kama Simba alivyosema sichezi tarehe 8 kwa sababu ni siku ya wanawake, akacheza siku ya wanaume akapigwa kitoto. Mtaani ukisimama na mwanafunzi utaambiwa miaka 30 na kuita, ila mwanafunzi mwenzake anamshikadi mkono, hatuongei chochote, au kwa sababu wamezoeana, washakuwa kaka na dada, haliwezi likatokea lolote. Yaani shuleni kuna watoto, sema ndio hivyo, miaka 30 jau. Na ukitaka kujua kwamba shuleni kuna watoto, angalia mwezi wa 12, mwezi wa nne, mwezi wa sita, mtaani pisi zinaongezeka mpaka unajiuliza hawa wahamiaji ni wa wapi? Kumbe shule zimefungwa. Mimi nilikuwa na mpenzi shuleni, japo sikuwahi kumwambia, lakini nikimwona na mtu huyo mtu ama zake ama za shenzi kabisa.